Waandamanaji katika mji wa Kisumu nchini Kenya wamefunga barabara kwa kuchoma matairi na mawe katika maandamano ya kupinga tume ya uchaguzi. Mtu mmoja ameuawa na wengine sita kujeruhiwa katika makabiliano kati ya polisi na waandamanaji. Mkutano wa kila mwaka baina ya China na Marekani umeanza mjini Beijing ili kuimarisha ushirikiano na kupunguza mivutano kati ya mataifa hayo. Rais wa China Xi Jinping amesema mataifa yote mawili yanapaswa kuaminiana.
The old ones. Thank you.
Nchi hizo zimetiliana saini makubaliano kuhusu mazingira.
Hurdles and increasing transparency.
Kundi la dola la Kiislamu IS limewapiga risasi na kuwaua raia waliokuwa wakiukimbia mji wa Fallujah. Takribani watu 50,000 wamekwama katikati ya mji. Vikosi vya serikali vimegundua kaburi la pamoja linalodhaniwa kuwa na mili ya watu 400. Afisa mkuu mtendaji wa zamani wa Benki ya Dunia Pedro Kuczynski anaongoza kwa idadi ndogo ya kura dhidi ya mpinzani wake mkuu Keiko Fujimori katika uchaguzi wa rais Peru. Keiko ni binti wa rais wa zamani Alberto Fujimori aliyoko gerezani. Duru ya pili ya uchaguzi ilifanyika Jumapili. Mwili wa aliyekuwa bondia maarufu duniani Muhammad Ali umewasili mjini Louisville, Kentucky ambako atazikwa siku ya Ijumaa. Mazishi yake yanatarajiwa kuwa hafla kubwa ya umma baada ya kufanyika ibada ya wazi.